Okay, bwana, miongoni mwa jambo ambalo huwezi kumshawishi ama kumweleza shabiki wa Simba Sports Club akakuelewa ni kuhusiana na kiwango cha Clatous Chota Chama ama kumzungumzia vibaya Clatous Chota Chama katika klabu ya Simba. Mashabiki wamekuwa wakiamini kwamba Simba Sports Club imekuwa ikimtegemea Chama na ni kiungo muhimu katika ligi kuu ya Tanzania bara, Azam Federation Cup, lakini pia michuano ya klabu bingwa Afrika. Bwana, tumeshuhudia baada ya Simba Sports Club kuwa wametoka katika michuano hiyo katika hatua ya robo finali ambapo waliweza kutolewa kwa hatua ya mikwaju na Wydad Casablanca, huku Chama ama Clatous Chota Chama akiwa ni miongoni mwa wachezaji waliokosa penalti ambayo iliweza kupelekea Simba Sports Club kutolewa katika michuano hiyo. Sasa kumekuwa na rumors nyingi ama tetesi nyingi za mchezaji Clatous Chota Chama kujiengua katika kikosi hicho, na watu wengi wakaweza kushabirisha ama kuanisha matukio na kusema kwamba huenda ni baada ya yeye kusababishia timu ya Simba Sports Club kutolewa katika michuano hiyo. Leo hii kupitia mahojiano ambayo ameweza kuyafanya striker hatari kweli kweli wa Simba Sports Club kwa sasa Jean Otto Baleke ameweza kufunguka mambo mengi ambayo alikuwa akihojiwa, lakini swali ambalo alikuwa akihojiwa lakini akalitilia msisitizo ni kuhusiana na zile tetesi za Clatous Chota Chama kuondoka Simba Sports Club, na ameweza kusema kwamba endapo Simba Sports Club itamwachia Clatous Chota Chama basi watakuwa wamefanya kosa kubwa, maana bado huduma ya Clatous Chota Chama inahitajika katika klabu ya Simba Sports Club ama kikosi cha Simba. Bwana, luka katika upande wa comment section uweze kutuachia maoni yako kuhusiana na issue hii. Nipende kukushukuru ambao usha subscribe channel yetu, lakini kama bado utakuwa hauja subscribe, tafadhali subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kumsubscribe. Nami sina la ziada tu zaidi ya kukushukuru na kukwambia I'm out. Ciao.